Mfumo wa kielektroniki wa tathmini ya hali ya rasilimaliwatu katika utumishi wa umma ni mfumo uliosanifiwa na kujengwa ili kusaidia serikali kupata taarifa sahihi kuhusu rasilimaliwatu katika utumishi wa umma. Mfumo huu umejengwa kujibu maswali yafuatayo kuhusu usimamizi wa rasilimaliwatu katika utumishi wa umma. 1. Je, watumishi wa umma wanatekeleza majukumu katika nafasi zinazolingana na sifa zao? 2. Je, watumishi wa umma wamepangwa kikamilifu katika maeneo ya kazi ili kukidhi mahitaji? 3. Je, ni watumishi wangapi wanaohitajika katika kila taasisi na kituo cha kutolea huduma ili kutoa huduma kwa ufanisi na tija inayotarajiwa? Walengwa wa mfumo ni taasisi zote za umma ambazo ni wizara, idara zinazojitegemea, wakala za serikali, mamlaka za serikali za mitaa na taasisi nyinginezo za umma. Aidha, wanaoruhusiwa kuingia kwenye mfumo ni watumishi wa serikali wenye dhamana ya kusimamia rasilimaliwatu ambao wanatakiwa kujisajili na kuidhinishwa kwa ajili ya kuutumia mfumo. Jinsi ya kutumia mfumo. Mfumo unaweza kufikiwa kwa kutumia internet kupitia wavuti kama Mozilla Firefox, Google Chrome, Opera na Microsoft Edge. Namna ya kujisajili kwenye mfumo. Mtumiaji atajisajili kwenye mfumo kwa kufanya yafuatayo. Fungua wavuti kwenye kivinjari chako. Kwenye eneo la kuandika anwani, andika staffassessment.utumishi.go.tz. Kisha bofya kuingia katika ukurasa wa kwanza wa mfumo, ambapo utatakiwa kubofya kitufe cha sajili hapa. Fomu ya usajili itafunguka. Jaza barua pepe yako na ubofye kitufe cha jisajili. Baada ya kukamilisha usajili, neno la siri litatumwa kwenye akaunti ya barua pepe yako. Jinsi ya kuingia kwenye mfumo. Mtumiaji anaweza kuingia kwenye mfumo kwa kuandika anwani ya staffassessment.utumishi.go.tz kwenye wavuti na kisha kubofya. Fomu ya kuingia kwenye mfumo itafunguka na mtumiaji ataandika barua pepe yake na neno la siri alilotumiwa baada ya kujisajili. Kisha atabofya kitufe cha ingia na ukurasa wa kwanza wa mfumo utafunguka. Sehemu kuu za mfumo wa tathmini ya hali ya rasilimaliwatu katika utumishi wa umma. Mfumo wa kielektroniki wa tathmini ya hali ya rasilimaliwatu katika utumishi wa umma una moduli kuu mbili ambazo ni taarifa za taasisi na taarifa za mtumishi. Moduli ya kwanza ni taarifa za taasisi, inakusanya taarifa muhimu za taasisi zinazohusu maeneo sita yafuatayo. 1. Kazi za msingi na idadi ya wateja kwa kipindi cha mwaka. 2. Idara, vitengo na sehemu na kazi zinazotekelezwa katika maeneo hayo. 3. Vituo vya kazi, huduma zinazotolewa na vituo, idadi ya wateja wanaohudumiwa katika vituo hivyo na idadi na aina za mashine zinazotumiwa katika vituo kutoa huduma. 4. Nafasi za madaraka. 5. Idadi ya watu katika vituo vya kutolea huduma kwenye mikoa, wilaya, kata, vijiji na mitaa. Na 6. Ziada au upungufu wa watumishi kwa kila taasisi, idara, vitengo na sehemu na vituo vya kutolea huduma. Moduli ya pili ni ya taarifa muhimu za watumishi zinazohusu maeneo manne yafuatayo. 1. Orodha ya watumishi wote waliopo kwenye taasisi pamoja na majukumu na sifa za elimu, ujuzi na taaluma. 2. Watumishi walioacha kazi kutokana na kustaafu, kufariki, ugonjwa, nafasi za kisiasa kutokana na sababu mbalimbali. 3. Watumishi waliositishiwa ajira kutokana na sababu mbalimbali. 4. Watumishi waliopo likizo ya bila malipo. 5. Mgawanyo wa watumishi kulingana na taasisi, idara, mikoa, halmashauri, kata, vijiji, mitaa na vituo vya kutolea huduma kwa kila kada na cheo. Jinsi ya kutoka kwenye mfumo. Unapomaliza kufanya kazi kwenye mfumo, fungua menyu ya akaunti. Kwenye kona ya juu kulia, Kisha bofya kitufe cha log out ili kuzuia mtu asiyehusika kuutumia mfumo.
Serikali ya kidigitali mahali popote muda wote.
Kazi iendelee.